Yanatufinyanga tuwe na nguvu za kiroho. Ya, ndio. Matatizo yanatufinyanga. Yanatufinyanga kama mfinyanzi anavyofinyanga, ndivyo matatizo yanavyotufinyanga. Tunakuwa mororo kwa sababu ya matatizo. Kuna watu tulishafika viburi vya juu sana, lakini matatizo yanatunyoosha. Tuko sawa sawa watumishi wa Mungu? Matatizo yanatuweka kwenye laini. Kuna mtu alishapata mali nyingi sana. Alishapata mali nyingi sana, lakini akawa anaongea vitu vya ajabu kabisa. Akawa anafanya vitu vya ajabu. Mungu akamfinya kidogo, mali yote ikasambaratika. Pup! Huyo mtu amefinyangwa. Anakuwa mzuri kanisani, anakuwa mzuri ibadani, anakuwa na adabu. Hata kwenye familia mnamshangaa, mbona huyu mtu amekuwa tofauti kiasi hichi? Kwa sababu gani? Amefinyangwa. Usiimbe tu baba nifinyange. Unajua mziki wa kufinyangwa? Unaujua? Kufinyangwa tunapoimba baba nifinyange, mnaimba wimbo umbo upo, unifinyange tena. Ndugu zangu, kufinyangwa ndio dhiki, matatizo, machangamoto ndio kufinyangwa. Usifike utafinyangwa unabembelezewa hivi na mafuta. Hamna. Kufinyangwa kwetu watakatifu, tunapitishwa kwenye mambo ambayo hatuyapendi. Naomba nikwambie hivyo ndanielewa vizuri. Mambo ambayo huyapendi, makero ambayo huyapendi, mwiba. Paulo anasema nimeomba Mungu, Mungu aniondolee mwiba huu, lakini amekataa. Akasema najivunia nini udhaifu wangu. Sasa kamalizie hivyo. Kuna kamwiba, kuna kakero ambako kalikuwa kanamsumbua. Kakero. Na sisi kuna lazima uwekewe kitu fulani hivi ambacho ukijaribu kuinua kichwa, Bwana kama anakulinda. Ukiona kitu kama hako kameondoka, ujue wewe umekwisha. Hasa matatizo yanatufinyanga, shida zinatufinyanga, changamoto zinatufinyanga, tunakaa vizuri. Ndugu zangu, wengine tumeanza kuangalia TV na watoto wetu, tunaangalia katuni kwa sababu tuliokutana kule nje tumeona haya, yani tumeona hivi ni ubatili mtupu. Bora nikae na watoto wangu naweza kunyang'anyana remote. Huyu anataka tamthilia, huyu anataka mieleka, huyu anataka si nini, umo umo labda. Sio kama amekosa huyo baba. Ukimwona huyo baba amekaa hivyo, usimwona kama amekosa, ameona huko nje huko. Hapafai. Akisema naangalia labda mpira au mieleka, mwache angalie, kwa sababu kule nje ameangalia sana. Alivyoangalia, alivyomaliza kutana mambo mengine. Mnanielewa Kristo wenzangu? Mnanielewa? Matatizo yanatufinyanga. Yaani hilo tatizo ujue uko kwenye ufinyanzi. Yaani upende usipende, kwamba hali unayopitia sasa hivi inakufinyanga, kwa sababu Mungu anajua asingekupa hilo tatizo ungeshaanza kutembea barabarani huko. Jumapili ya leo usingekuja kanisani hapa. Kuna mtu umekuja hapa kwa ajili tuje tukuombee, ndio kufinyangwa kwenyewe huko. Ungekuwa sasa hivi unasema niko busy. Niko busy, umeweka mkono kwenye gari, gari kali, unasema si vijana. Na wewe mnaonaje wanawake wanaendesha magari unavyojiamini jamani? Mnaonaje? Hebu na wewe vaa viatu hivyo kama sasa hivi Bwana akutokee sasa hivi. Uwe na kagari chako na gauni lile la 300,000 sasa hivi, alafu pande gari. Unaonaje? Utakuja ibadani? Sema tu kwa moyo mweupe, kindani ndani, hebu sema. Unaona kabisa hizi level ambazo napitia sasa hivi ni Bwana tu ananitengeneza. Kama mtu anajenga nyumba moja, tunapata shida mjini hapa. Je, akijenga 5? Hivi mmewahi kuona hao? Mmewahi kuona hao? Si mko mjini jamani, si mnaona vitu mbalimbali? Bwana anakufinyanga. Na kupitia matatizo hayo hayo unafinyangwa na kuwa vizuri. Usiogope, usijikatie tamaa. Usikate tamaa. Usione kama ndio dunia. Hapana. Jua niko kwenye kufinyangwa. Kwa nini napita usitoke hapo. Tulia hapo hapo kwa Yesu. Hakuna kwenda kutafuta msaada wa mganga wa kienyeji. Kwa Yesu anajua kwa nini mwanangu nimemwachia apitie nyakati hizi. Wakati mwingine watoto wetu tunawapa adhabu, si kwa sababu tunawachukia, ni kwa sababu tunataka tuwafinyange, tuwatengeneze wao watoto wazuri. Ndio maana unapewa adhabu fulani. Wazazi wengine wanawapa watoto wao adhabu kwa sababu anataka amfinyange.
Aondoke kwenye hiyo tabia. Sasa kuna tabia bila kupita kwenye matatizo haziondoki. Wewe jua hivi, niko kwenye ufinyanzi, eneo lolote lile huwa unapita kwenye moto. Sasa hivi nazungumza na mtu hapa yuko kwenye moto mkali sana, jua kwamba unafinyangwa, unafinyangwa na utatoka ukiwa vizuri sana.